Ni katika mbuga ya kitaifa ya Amboseli katika kaunti ya Kajiado ambapo kulishuhudiwa kihoja cha maafisa wa KWS cha kuwakimbiza ndovu kisha kuwaangusha chini ili kuwatia kinasa mawimbi cha kuwalinda na kuangazia mwenendo wao katika sherehe za mwaka huu za kuadhimisha siku ya kimataifa ya ndovu. Waziri wa utalii Najib Balala amesema kuwa zoezi la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi ndovu limeng'oa nanga.
Watoto wa ndovu wamezaliwa tangu January 2020, takriban watoto wa ndovu 170.
Kama sisi kama jamii wa Masai tumekuwa na hawa wanyama tangu tulikuwa tunaishi pamoja. Hatukosi kuwa na mgogoro, lakini hata ukifuga mifugo yako ya nyumbani utakuwa tu na mgogoro.
Balala ameongeza kuwa kuwapa ndovu majina mawili, moja la kiasili, kutapiga jeki juhudi za uhifadhi, kwani fedha zitakazopatikana zitatumiwa kuwafaa zaidi maafisa wa kulinda wanyama.
The roadmap has been set where wildlife human conflict will be resolved amicably. Compensations are coming through and it's something we are very happy about. And also benefits accruing from wildlife will now start going to the community.
Wakati huo huo, imebainika kuwa visa vya uwindaji haramu wa ndovu vimepungua pakubwa kwa muda wa miaka 3 iliyopita, huku ndovu 7 wakisemekana kuuawa kwa muda wa mwaka mmoja uliopita.
We regret it has been 7. Last year were 34 elephants poached. The year before, there were 80 elephant poached. So you could see the numbers have gone down.
Mbuga ya kitaifa ya Amboseli ina ndovu zaidi ya 2000 na mapema mwaka huu iligonga vichwa vya habari pale ambapo ndovu alizaa pacha, tukio ambalo sio la kawaida. Aidha, mbuga hiyo imeshuhudia kuzaliwa kwa mapacha mara 3 sasa.
After 40 years, we managed to get 2 twins, which is very rare. And one twin, I'm told, has been adopted by another media group. And the second team, twins, have been adopted by His Excellency President Uhuru Kenyatta.
Ni mbuga inayotambulika kwa kuwa na ndovu wakubwa zaidi humu nchini. Dan Kaburu, K24, saa 1.